Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya 6 ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile 16 mstari wa 22 hadi ule wa 34. Somo letu la Injili ni kadi ilivyoandikwa na Mwinjili Yohane sura ile 16 mstari wa 5b hadi ule wa 11. Wapendwa wana wa Mungu, tunapoyatafakari masomo yetu ya leo, tunapewa ujasiri, tunapewa nguvu, tunapewa moyo wa kuyashinda hata yale magumu katika kipindi ambacho ni kipindi cha sintofahamu nyingi. Tunaona katika somo la kwanza Paulo na Sila wakiwa katika safari yao ya misionari kulihubiri neno la Mungu na kuwafanya watu wamwelewe Kristo, wamwishi Kristo, wanavamiwa na kupigwa vibaya kabisa na kuwekwa gerezani. Kwa tendo hili linatufundisha nini? Kuna nyakati katika maisha unaweza ukajikuta uko kwenye kesi au tatizo fulani ambalo haujui mwanzo wake wala mwisho wake. Zaidi yawezekana uko pale katika mahangaiko hayo kwa sababu ya wema au umetenda jambo jema, na wewe una imani kabisa hujamkosea yeyote, ila umesimama kwa lililo kweli na haki. Na katika mazingira hayo sasa unajikuta kwenye mzozo mkubwa na matatizo makubwa kiasi kwamba kutoka hauwezi ukatoka. Ndugu zangu, wako wengi hata leo magerezani hawajui kwa nini wako pale, yaani hawajafanya chochote kile kibaya, lakini wako pale. Tofauti ni tu tunapotoa sababu ya tumaini kwa kile tunachoteseka, hapo ndipo tunapojazwa ujasiri na nguvu. Sila na Paulo wakiwa gerezani, haukuwa wakati wa kulia, hakuwa wakati wa kulalamika, ulikuwa ni wakati wa furaha, kuimba na kusali, kwa sababu wamehesabiwa hayo kwa kutenda haki, kwa kusimama katika kweli, kwa kushuhudia yule wanayemwamini. Mara nyingi katika maisha wengi tukiwa katika mazingira hayo, tunalia sana, tunalalamika sana kiasi kwamba hatumpi Mungu afanye kazi yake, hatumpi Mungu atutumie sasa katika hili tuweze tukashinda. Tunalalamika na kumlalamikia Mungu pia. Vita hiyo ndugu yangu hauwezi ukashinda ukianza kugombana na Mungu. La kwanza la kujiuliza au kuongea na Mungu kama rafiki, mwambie haya ambayo siyajui, niko katika mazingira haya, wewe Muumba unataka kunifundisha nini? Pili, hata kama haya yako kama yalivyo, basi yaruhusu kwa jina lako, kwa nguvu zako, kwa hekima zako. Hapa utapewa nguvu ya kushinda. Paulo na Sila wanasali ndani ya gereza, na tunajua gerezani, wapendwa, ni sehemu ya adhabu, ni sehemu ambayo unateseka, lakini walibadilisha huzuni na kupigwa kwao kwa furaha. Na hapa ndipo Yesu anapotuambia tukisoma Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 11 hadi 12 kwamba pamoja na hayo wanaowafanyia watu kwa mateso, kwa ajili ya jina langu, furahini, kwa sababu hayo mnayoteseka wamefanyiwa vile vile waliowatangulia manabii. Kwa hiyo wewe si wa kwanza na wewe hautakuwa wa mwisho.
Wakati mwingine katika hali kama hizo ambapo tunateswa kwa tusichokijua, wakati mwingine tunaenda hata mahakamani, tunataka tusafishwe majina yetu, sawa, lakini pamoja baada ya kusafishwa hilo jina, kurudishiwa hicho na kiona kwamba kilichukuliwa kama haki yako, je, inakujengea amani na furaha moyoni? Kama amani na furaha moyoni haipo, ndugu yangu, hata huko ulipoenda umeenda kuchochea tena moto mwingine. Furaha ni pale unapo yatafakari uliyoyapitia na Mungu akakuepusha katika hayo na uko salama, basi unajaa furaha kwa sababu si wewe, ni mkono wa Mungu, na Mungu wetu yu hai. Ni wakati tu, hayo unayopitia ni ya wakati tu. Ukishikamana naye hatakuaibisha, hatakuacha, atakuongoza na anakuandaa uwe mwalimu mzuri, wafundishe na wengine kwa maisha yako na mateso uliyopitia. Ni kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ana sababu ya kuyaruhusu hayo, lakini tunashinda pale tunapojisalimisha kwake. Na kujisalimisha ni kuwa na sababu ya tumaini hilo unalotaabika kwalo. Na hapa ni pale tunaposoma ule waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ile ya 3, waraka wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 15, kwamba pamoja na hayo mnayopitia, mwe tayari kuwapa sababu ya tumaini lenu, na mfanye hivyo kwa upole, si kwa kushindana. Waelimisheni kwa upole, wayafahamu siri ambayo na nyie mnaifahamu. Sasa usiku wakiwa katika hali hiyo, katokea tetemeko kubwa, gereza likatikisika, milango ikafunguka. Yule mkuu wa gereza alipoona milango iko wazi, alifikiri wafungwa wote wamekimbia, wametoroka, akataka kujiua. Katika mazingira haya, Paulo anamwambia usitoe uhai wako, tuko salama. Hakuamini, akawa na swali, je, nifanye nini ili niokoke? Paulo anamwambia mwamini Yesu Kristo, wewe na familia yako mtapata wokovu. Akawachukua Paulo na Sila, akawaokesha, safisha vidonda vyao, akawapa chakula, naye akabatizwa yeye na familia yake. Angalia uvumilivu wa Paulo na Sila umeleta wokovu kwa familia hii, na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunapomtegemea yeye kusukuma maisha yetu, atatutumia hata katika mazingira hayo magumu. Tunaendelea kutoa ushuhuda wa uhai wa maisha yetu ambao msingi wake ni Kristo mwenyewe. Wapendwa, tunajifunza nini? Ni kweli kabisa hayo anayokupitisha Mungu, nimesema na sababu yake. Angalia haya waliopitishwa Paulo na Sila, imekuwa wokovu kwa huyo mtunza gereza ambaye kwa kweli na ile hata roho yake ilikuwa ni roho vile vile ukatili ukatili, kwa sababu watu wanaofanya mazingira kama haya wakati mwingine kidogo ufahamu unakuwa sehemu yake. Kwa hiyo naye anabadilishwa, na aliyembadilisha si Paulo, ni Kristo aliwatumia hawa kama vyombo tu. Hata sisi tunapojiachia kwake Kristo tutatumika kama vyombo kuleta wokovu kwa watu wote, lakini kuanzia pale tulipo. Na katika somo la Injili, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnahuzunika kwa sababu naondoka, lakini nisipoondoka Huyo Roho Mtakatifu hatakuja, ambaye huyu ndiye atakaye waambia au waelimisha kuhusu dhambi, haki na hukumu. Mambo matatu: dhambi, haki na hukumu. Kwenye dhambi, kwa kupitia Roho Mtakatifu atatuongoza katika huruma ya Mungu, ambao huruma hiyo ni pale tunapoenda kuziungama dhambi zetu na kuwekwa huru, sakramenti ya kitubio. Huruma ya Mungu, msamaha wa Mungu. Na hapo tunakumbushwa pia huruma ya Mungu na neema zake ni kubwa kuliko dhambi zetu. Kwa tusione aibu sasa kwenda kuziungama. Huyu Roho atatuongoza katika hilo. Pili, haki. Tuwe watu wa haki. Kristo ndio mfano. Amekufa mtu wa haki ili wewe na mimi tuwe huru. Tukisoma ule waraka Mtume Paulo kwa Filipi, ile sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, huyu ambaye alikuwa Mungu alishuka chini akachukua hali yetu binadamu, akabeba dhambi zetu na akafa kifo cha aibu pale msalabani. Unyenyekevu wa hali ya juu, haki. Kwa hiyo sasa wewe na mimi tuisimamie haki, tuilinde haki za watu, tutoe haki kwa watu na sio kuminya haki zao. Lakini lote ni pale tunapoongozwa na huyu Roho Mtakatifu. Hukumu. Tunakumbushwa pia maisha yetu hapa duniani ni jukumu la muda mfupi. Hapa sio mwisho, tunapita. Tuishi vizuri na watu, kwa sababu mwisho wa siku tutatoa hesabu ya kile tulichopewa dhamana kwa hiyo. Hukumu. Na hukumu hii ni hukumu limbikizwa. Leo unafanya jambo zuri, litakaa. Unafanya jambo baya, unaua, sengenya, mambo mazito, halitaandikwa popote. Lakini zuri ukilifanya, hata kama dogo halionekani, hilo litawekwa. Siku ya mwisho, naamini kitaletwa kile kitabu cha hukumu. Utafungua ukurasa wako na kitabu hicho au karabasha lako, peji zake ni idadi ya miaka yako uliyoishi hapa duniani. Utafungua ukurasa wa kwanza pakavu, wa pili pakavu, mpaka mwisho pakavu. Yaani karabarasha lako hakuna chochote kilichoandikwa, maanake wewe hukufanya chochote hapa duniani. Na ndio hapo tunaambia tunaanza kulia na kusaga meno. Utalia na kusaga meno, na wale wasiokuwa na meno watasaga fizi. Usicheke. Kwa hiyo hujafanya chochote, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya maovu, hayaandikwi. Kwa mchawi hayaandikwi, umeua watu hayaandikwi. Lakini mwisho wa siku wale ambao hawakufanya chochote hapa duniani wana sehemu yao ya kwenda, na barabara tunaambia barabara yao ni pana. Ni pana. Kwa nini pana? Kwa sababu utaenda na haya yote, mauchafu yako yote, yani utayabeba, utaenda. Na hapa ndipo utashangaa wengine wataingia na hii barabara ndefu wakiwa na masub trailer, amebeba dhambi, some trailer, makontena hayo tunaenda nayo huko. Lakini wale ambao walitenda mema, barabara yao ni nyembamba, hawahitaji mizigo hiyo, walishaiacha huko, wanaenda tu wakiwa na kanzu zao nyeupe kumfuata mwana-kondoo. Hukumu ya mwisho, tenda mema, ishi na watu vizuri, tenda wema, kwa sababu wema hauozi. Msemo wa kusema tenda wema nenda zako, tenda wema kwa sababu wema hauozi, utalipwa siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa uwepo wako. Tunasema asante kwa ujasiri na nguvu unaotupa. Tunasema asante hasa katika kipindi hiki ambacho tunasubiri huyu Roho Mtakatifu. Neema hiyo tuweze tukumwomba Roho Mtakatifu huyo atupe mapaji hayo saba, ili katika hayo tuweze tukashinda dhambi, tukatenda haki na tukajiandaa kwa hukumu ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu, nakutakia Jumanne njema, lakini kwa habari hii, share habari hii, like, subscribe na comment, na tusichoke kumega mkate pamoja. Asante.